Lakini hakukuwa na namna kwamba watu hawawezi kuwa wanakulipa alafu hakuna unachoingiza, sio?
Mm.
As long as mkataba umeisha, hapo ndo sehemu ya kutokea, kwa sababu kinyume cha hapo wataanza kutaka kukulipa na nini, japo hata kidogo au kulingana na mkataba unasemaje, lakini kitendo cha kulipa maanake wao watakuwa wametoa hela kwako wewe,
Ndio kabisa. Mm.
Ndio.
alafu service yoyote utakuwa hujaitoa.
Mm.
Kwa Jack akaondoka.
Mm.
Ndio.
Kuna sakata la Hassan Dilunga ambaye hakutambulishwa juzi kwenye siku ya Simba Day, hakutambulishwa na watu wanashindwa kujua, je, Hassan Dilunga sasa ni mchezaji wa Simba au ameondoka?
Simba Day ni kweli,
Kama ameondoka kwa muda ambao ametumikia, kwa nini na yeye asiitwe?
Mhm.
kama kuagwa, kama walivyoagwa wenzake kina Kagere.
Akaagwa kama walivyoagwa wengine, alafu tukajua kwamba bwana huyu hayupo, sio status yake iko wapi, yuko Simba au ameondoka.
Mm. Mm. Mm.
Kukaibuka na watu mitandaoni kusema sema kwamba bwana Hassan yo atakiwa kupewa miezi 6 mkataba, bodi iliruhusu na nini, lakini bwana CEO hakuwa kutoa mkataba, kwa hiyo huyu mtu bwana ili kosa lake na nini. Binafsi nimefuatilia sana, hakika ya kujua kwamba mimi kwanza sioni tatizo la kwa CEO kutokumpa mkataba mtu ambaye hana mkataba akiwa hawezi kutoa service.
Mm.
Mhm.
Unanielewa?
Mm.
Dunia imebadilika.
Ndio.
Tunaishi kwenye dunia ya kibepari.
Mm.
Ndio.
Ila tunataka kuchukua mawazo ya kijamaa
Capitalist world.
Mm.
tuyapeleke kwenye dunia ya kibepari.
Mm.
Hatuwezi kufanikiwa, tutafeli tu.
Mm.
Tutafeli kabisa, tutafeli kwa sababu kwenye dunia ya kibepari watu wana kitu wanakitaka ambacho ni utafutaji wa faida kwa kiasi cha juu,
Yes, yani faida juu ya faida juu ya faida juu ya faida.
profit maximization.
Mm.
Wanaangalia hicho tu, hakuna mabepari wanaangalia hicho. Musa, wewe hawana namna ya kuwa wanakulipa, alafu wewe hutoi kitu chochote, wao wanapata hasara.
Eh.
Ukifanya kazi kwa bepari yoyote, ukipeleka ukiwa na mawazo ambayo yatapunguza matumizi, wewe ni rafiki. Ukiwa na mawazo ambayo yanaongeza matumizi, hata kama hapa na kujenga, yani faida iko mbali, ataanza kukuona adui.
Eh.
Ndio.
Kwamba huyu jamaa mbona hivi?
Vipi huyu?
Unataka kuleta hasara.
Yes, nimefanya kwa baadhi ya watu. Naenda bwana, toa budget, ukipeleka anachukua calculator yake anaweka pale, anaanza kupiga hesabu.
Mm.
Unabidi umuelekeze bwana, iko hivi, iko hivi, iko hivi, iko hivi mpaka anakubali. Kwa hiyo swala la Hassan Dilunga, kwanza mimi siamini kama amekosewa.
Ndio.
Hakukosewa kitu chochote.
Mm.
Hakukosewa kitu chochote, mkataba wake umeisha.
Mm.
Akiwa anaumwa alitibiwa.
Ndio.
Alitibiwa na club, tena wampeleka nje ya nchi, wakamtibu kama ambavyo wamewahi kutibu watu wengine.
Ndio.
Sio? Lakini kafikia hatua sasa mkataba wake umeisha.
Mm.
Mm.
Na wakati tunakutibu ulikuwa huchezi na tulikuwa tunakulipa mshahara as per contract.
Mm.
Ndio.
Lakini contract ina maelezo, inawezekana kwenye hizi contracts vijana wanakwenda na watu ambao aidha hawafahamu technicalities za mikataba.
Au anawaingiza chaka.
Hili ni somo, watu wanapaswa kutafuta watu wa kuwasimamia ambao wanafahamu technicalities za mikataba, sio?
Mm. Wanaojua sheria. Mm.
Kwa sababu hata mimi mwaka huu nimemsimamia mchezaji mmoja wa klabu ya Simba.
Mm.
Haya nayo yasema yako kwenye maandishi ya mchezaji kwamba akitokea akapata majeraha yatakayomweka nje, sawa, kwa kipindi hiki taratibu zitakuwa 1 2 3.
Kwa kipindi fulani.
Na sisi tukakaa chini tukasema hapana, hapa hichi kipindi kimekuwa kidogo, unajua kwenye mpira kuna kuwa na hili, kuna kuwa na hili, kuna kuwa na hili.
Ndio.
Tukaenda tukakaa nao kwenye meza Simba, wakakubali kwamba okay, basi tutaongeza mpaka hivi, ikiwa hivi itakuwa hivi. Sasa hata mchezaji wetu akitokea tena akapata akaishi within kile kipindi kikaisha, hatuwezi tena kutoka nje tukawa tunaanza kusema jamani huyu kaonewa.
Ndio. Ndio.
Unajua aliumia wakati anacheza timu ya Simba. No. Mkataba hautaki hicho kitu. Ni makubaliano ya pande mbili.
Mm.
Kuna mtu anatoa service, kuna mtu mwingine anapokea service, anailipia.
Anapokea
Mm.
Ndio.
Sasa huyu anailipia anaweza kukulipa tu na wewe utoi service, anakulipaje?
Hivi hivi.
Kwenye dunia hii ya mabepari kuna baadhi ya vitu kuna baadhi ya vitu au baadhi ya unaweza kusema ubaguzi pia uliokubalika.
Mm.
Kwa mfano Musa, wewe una degree yako moja, baby mama ana kampuni yake, hakutaki, anamtaka Maulidi Kitenge kwenye kazi yake, lakini na wewe umeapply, amemlenga yule, akitoa tangazo hapo anasema mimi namtaka mtu mwenye degree 2.
Mm. Mm. Mm.
Mhm.
Wewe Musa una degree moja.
Umekosa.
Maana automatically wewe au that's how we live.
Nimekosa.
Ushapoteza sifa hiyo.
Wewe sifa hiyo una watu wanachukua Maulidi Kitenge wanakwenda naye.
Ndio.
Hapa hakuna aliyeonewa isipokuwa ni Utaratibu.
Utaratibu.
Kwa hata kwa Hassan Dilunga, kwa mawazo yangu mimi, sidhani kama kuna sehemu ameonewa, isipokuwa kuna vitu ambavyo ni mafundisho. Kwa mfano, nimetoka kusema kwamba watu watafute watu ambao wanaweza wakawa strong kwenye kunegotiate mikataba na kusoma vipengele na kuvielewa, hiki kikiwa hivi kitakuwaje, ili utakapokuwa huko kwenye matatizo upate unachostahili kukipata
Makataba. Mm. Mm.
Ndio.
strongly.
Ndio.
Ndio.
Sawa?
Mm.
Ndio.
Lakini waache kwenye haya makazi yao au mpira, si shughuli zingine, weka moyo wako wote, commitment yako pale kwenye kufanya kazi. Lakini
Mm.
Mm.
usijifanye wewe unabadilika, unakuwa mwanachama, unaipenda sana klabu, unaipenda sana hiyo timu unaochezea,
Mm. Mm.
Mm.
ukasema bwana sasa wakikwambia tu kwamba bwana sasa hii unajua punguza hapa, wewe mwenzetu tumetoka mbali hapo mzima ujue.
Hujapata tatizo.
Ukiwa na itilafu wewe unarudi kwenye makaratasi tu. Makaratasi yanasemaje? Kwa hiyo hata wewe ujifundishe kwamba hii ni klabu ambayo naitumikia, mimi niko kazini.
Ndio.
Mm.
Ndio.
Hapa tunapo negotiate hapa tuna negotiate kitu ambacho wanakitaka sasa hivi, wakati mimi niko mzima, kwa ndo time yako na wewe ya kupata pesa.
Mm.
Ndio.
Angalia Morrison.
Bena.
Hakuna timu anaoipenda. Akija kwako atakwambia anaipenda. Anaipenda Yanga, Morrison anaipenda Simba. Kama anaipenda Yanga, mbona aliondoka na akasema yuko Simba chuo kikuu? Kwa sababu hela tu. Kafuata hela, katoka leo juzi ametambulishwa tena Young Africa na anazungumza maneno ya kuipenda Young Africa ambao alishindana nao akawashinda na akasema amewashinda.
Ndio. Yeah.
Akaenjoy. Wakati anarudi alisema tu kwamba wewe unajua niliwaumiza na nini, kwa hiyo lakini amepita, kaenda mezani tena akachukua mpunga mwingine mzima, lakini kesho akiumwa watu watamtupa.
Naomba radhi. Ndio. Hii ni biashara.
Dilunga sio mtu wa kwanza, kulikuwa na Salim Bonde aliondoka.
Mm.
Alitolewa Mtibwa akaja akacheza pale akaondoka.
Mm.
Sio wako akina Mahadhi wameondoka Young Africa, wameondoka akiwa anaumwa.
Ndio.
Mapinduzi Balama alikuwa anacheza akatibiwa, ikafika hatua mkataba wake umekwisha akaondoka.
Mm. Mm. Mm.
Godfrey Boxer alikuwa anacheza ya Yanga akaenda akatibiwa akiwa na wamekaa naye muda mrefu, lakini kwa sababu mkataba wake ulikuwepo, mwisho wa siku wanakuacha tu uende, kwa sababu maisha haya huwezi kukaa na mtu mgonjwa.
Mm. Mm.
Jemedari, hapo kidogo mimi napata kidogo kukataa, kupishana na wewe kabisa kwenye kukataa kukaa na mgonjwa.
Okay, sema tu.
Kuna mazingira yoyote ya bima kwamba huyu kwa kuwa alikuwa mchezaji na mipango yake ilikuwa kucheza zaidi, imetokea ameumia, kuna namna yoyote ile inamlipa kutokana na kwamba ameshindwa sasa kwa kuwa amepata matibabu na sasa kwa mawazo yenu nyinyi kama walimu mnahisi hatakuwa bora tena uwanjani, analipwa fidia yoyote?
Hakuna fidia kwenye mpira wetu, hakuna fidia, na hicho ndio katika vitu ambavyo vinazungumzika sasa hivi, vinazungumzwa.
Kwa nini?
Juzi juzi kwa na wenye viti wa vilabu walikuwa wamekutana na watu wa NBC, wakutana na issue ya bima kupata cover ambayo mchezaji akiumia itakuwaje. Vilabu vyenyewe husika sasa hivi vinajitahidi wao kufanya, lakini nafikiri issue inakwenda kwenye TFF kukava wachezaji wote kuumia, lakini shughuli ya club inakuwa ni kukulipia wewe ukiwa unaumwa, lakini na kukutibu, na wanatibu.
Dudumizi. Mimi nafikiri hiyo ni mm. Eh. Be mama.